Nini kuhusu makinikia?
Kwa kweli sijui. Ndio.
Itokea mtu au benki ikaamua kukupatia shilingi milioni 500, alafu atokea nafasi nyingine tena ya kwenda peponi bure, yani pasipo kupitia zile hatua, yani mlango wa peponi umefunguliwa wazi, wewe ipi unachagua hata hivyo viwili?
Mimi ninachofahamu kwamba peponi ni Mungu ndo anamuingiza mtu peponi. Naitakiwa mimi niishi maisha ya utakatifu, nitengeneze njia yangu kwenda peponi. Kwa hapa duniani nipeni hizo milioni 500 nizifanyie kazi.
Hivi kwa mfano itokea mtu au benki ikaupatia shilingi milioni 500, alafu ikatokea nafasi bure ya kuingia peponi, wewe unachagua ipi hata hivyo viwili?
Naye bwana, unajua nini? Nafasi jua peponi kunazungumzika, lakini hamna aliyewahi kufika, au sio bwana? Mazingira yote duniani hapa. Hamna aloenda akakuta pepo, hamna aloenda akakuta moto. In short nini moja kwa moja utabezi duniani hapa hapa ndugu yangu, utachukua tu mkwanja.
Kwa hiyo utachukua nini?
Utachukua tu mkwanja tu, mpunga.
Mpunga huo. Unaelewa nini kuhusu makinikia?
Ma?
Makinikia.
Sijakuelewa vizuri hapo mzee baba.
Unafahamu nini juu ya makinikia?
Makinikia ina maana ufundi au sio?
Yeah. Makinikia.
Makinikia.
Yeah.
Makinikia mimi kwa jinsi ninavyoelewa kama ufundi, si ndio hivyo?
Itokea mtu akakupa milioni 500, iwe benki au mtu wa kawaida, alafu ikatokea nafasi ya bure ya kuingia peponi, wewe ipi unachagua katika maisha haya sasa hivi?
Kwa sababu peponi bado sijaenda, nipo hapa duniani, mimi nitachagua pesa kwanza.
Unachagua pesa.
Eh.
Unaelewa nini kuhusu makinikia?
Makinikia? Sielewi, sijaelewa maana ya makinikia.
Boss, unafahamu nini kuhusu makinikia?
Makinikia ni udongo wa dhahabu kabla hujapelekwa kwenye ile wanaita mashine ya separator, kabla yani haijapelekwa kwenye mashine ya kuseparate udongo na dhahabu. Kwa kile kifusi kile, kama ni kifusi ndo makinikia.
Nafasi ya kwenda peponi na milioni 500. Milioni 500 kwanza.
Kwa nini milioni 500 kwanza?
Kwa sababu sasa hivi si bado nipo hai. Ina maana peponi mpaka nife. Umeona? Hiyo milioni 500 naweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza kanisababisha nikafika peponi. Umeona bana? Labda unaweza kutoa sadaka ukasaidia watoto yatima, wazee, kwa vitu kama hivyo nadhani.
Kwenye hiyo milioni 500.
Yeah.
Bwana, hayo ndo majibu ya ijanja ya huyu jamaa. Nikuuliza swali la pili. Unafahamu nini kuhusu makinikia?
Makinikia mimi ninachofahamu kwa undani labda au kwa jujuu mimi ninavyojua ni kwamba ni mchanga ambao unatoka kwenye sehemu ya migodi ya dhahabu.